Bwana, mambo vipi? Matumaini yangu uko poa popote pale ambapo unaifuatilia On Sports hapa YouTube. Unaweza ukasubscribe, kulike na kucomment bila kusahau kushare. Yes, ni eneo pekee ambalo kwa sasa itatumika kuwa ni jukwaa ambalo tutapeana taarifa, lakini pia maoni mbalimbali kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye eneo kubwa, hasa kwenye eneo la michezo. Kama ambavyo tunajua hivi sasa tupo kwenye dirisha kubwa la usajili ambapo ndio linaelekea mwishoni mwishoni kidogo hapo, kwa sababu tarehe 12 tutakuwa na mchezo wa ngao ya jamii kati ya Yanga na Simba ama Simba na Yanga, ambapo ndo utakuwa ufunguzi rasmi kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao utaanza tarehe 14. Sasa kwenye kuendelea kuboresha timu hiyo, tumeona siku za hivi karibuni, kwa maana Yanga Africans machampion mara tano mfululizo, wao hawatanii kwelikweli kutokana na kumshusha moja kati ya washambuliaji bora kabisa kwa sasa kwenye soka la Afrika. Huyu ni Peter Shalulile Shashaman ambaye mwanzoni zilikuwa ni kama taarifa ambazo zilihusisha zaidi tetesi. Baadaye siku ya kuzaliwa kwa Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu hiyo, ndipo ambapo Yanga kupitia kwenye vyanzo mbalimbali vya timu hiyo vikachapisha pictures pamoja na video ambazo zilikuwa ni ukaribisho wa Peter Shalulile, mshambuliaji wa zamani wa Mamelodi Sundowns, mshindi wa ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na mataji mbalimbali kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini kwa maana ya taji la PSL, lakini pia akishinda makombe mbalimbali. Guess what? Akatua usiku wa saa 5 kwenye makao makuu ya klabu hiyo mitaa ya Twiga na Jangwani. Wananchi wengi kwelikweli, mashabiki wengi kwelikweli, wanachama wengi kwelikweli wa Yanga wale maarufu walikuwepo kumkaribisha nyota wao huyo ambaye ni wa kimataifa wa Namibia. Kwenye ukaribisho huo, Engineer Hersi amezungumza mambo mengi kwelikweli, kile ambacho anaamini sasa ndiyo silaha kubwa ambayo itawapeleka kushinda ubingwa wa sita mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania bara ama NBC Premier League, ambayo kwa sasa ikiwa tayari washachukua taji la tano mfululizo, akitufukuzia rekodi mpya sasa ya kushinda taji hilo mara sita mfululizo. Peter ambaye na yeye pia alipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki mbalimbali. Hapa ndipo kwenye utamu wa stori yenyewe. Peter cha kwanza ambacho amekizungumza, anasema amefurahia mno kujiunga na klabu ya Yanga kwa sababu ni timu kubwa barani Afrika na kuna timu nyingi ambazo zilikuwa zinamhitaji, lakini akaamua kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Kwenye kumhitaji hapo ni Peter alikuwa anahitajika na vilabu mbalimbali ikiwemo Pyramids ambayo kwa siku za hivi karibuni inafundishwa na coach Rulani Mokwena. Huyu ameshawahi kufanya kazi na Peter Shalulile kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo alivyotoka Al Ittihad ya kule nchini Libya na kuelekea Misri kujiunga na Pyramids, ilionekana kama ni rahisi tu kuweza kumshawishi Peter Shalulile kuweza kubadili mawazo yake na kujiunga na kikosi cha Pyramids ili kujiunga na kocha wake wa zamani ambaye amepata mafanikio makubwa akiwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns. Hapa ndipo ambapo karata muhimu ya Yanga ambapo walicheza, then Peter akabadilisha mawazo na kujiunga na kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Yanga wamepambana na timu mbalimbali. Inawezekana mchezaji kwa sababu alikuwa huru mwenyewe akapima kwenye projects ambazo ameuziwa kwenye vilabu mbalimbali. Najua Pyramids ni mabingwa hawa, kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika wakiwa chini ya Fiston Mayele kwenye misimu ya hivi karibuni. Kwa hivyo umeona CV kubwa ambayo Pyramids wamekuwa nayo, Esperance de Tunis, ambao mara kadhaa hawa wamekuwa wakicheza kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na wakifika hatua za mbali zaidi. Kwa hiyo kwenye project zote hizo ameona sehemu sahihi zaidi ya kuja ni kwenye kikosi cha Yanga. Hapa pia kinaongezeka kitu kingine ambacho huenda Yanga na Peter wote wanashare zile common goals kwa maana ya watu wote wawili. Peter kwenye msimu uliopita Ambao alitoka Mamelodi alicheza michezo 13 pekee akifunga mabao matatu tu, na sababu ni nyingi ambazo zinatajwa. Kwanza ni ongezeko la nyota mbalimbali ambao wametua klabuni hapo akiwemo Arthur Sales, Leon Bale ambaye ni nyota huyu ambaye amekuwa ni msaada mkubwa kwa Mamelodi kwenye msimu, hasa kwa msimu uliopita, na ukizingatia flow ya Shalulile ilipungua kidogo kwa sababu alitoka kwenye majeraha, hivyo Miguel Cardoso naye na inajulikana pia makocha wengi huwa wana opt timu ambayo mara nyingi mtu ambaye mwenye kiwango cha mfululizo mara nyingi mara kwa mara huwa sibadilike kwenye mzania huo haraka. Hivyo Peter akawa na amekosa hizo minutes za kucheza kutoka kwenye majeraha, lakini pia huenda sasa yeye mwenyewe ameona bwana, yes, ni eneo pia la kubadilisha kile ambacho wanakiamini. Ni nyota top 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 talents in Africa kwenye michezo 55, huyo amefunga mabao 20, lakini pia ametengeneza mabao manne kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, na kuna msimu ameshakuwa ni top scorer kwenye hii michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo utaona ni aina gani ya wasifu ambao Peter Shalulile amekuwa nao, hivyo anakuja kwenye kikosi cha Yanga, kuna kitu anataka kiprove hasa kwenye msimu ambao amemaliza wa mwisho akiwa na Mamelodi michezo 13 akipata nafasi hiyo kutoka kwenye majeraha, lakini pia akifunga mabao matatu. Hapa kuja kwenye kikosi cha Yanga amekuja ni mtu ambaye anataka approve kitu kwenye timu yake mpya ambayo amejiunga nayo, kwenye project mpya ambayo amejiunga nayo, lakini pia ni mwalimu Manqoba Mngqithi ambaye amekuwa anamfahamu sana Peter Shalulile akifanya naye kazi kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, hivyo imekuwa ni rahisi sana kumpata hapo, na ndio sehemu ambalo huenda kati anamuuzia projects, inaweza akamwambia bwana, unaweza ukaja hapa timu ambayo haina pressure, ni timu ambayo ni A-list kwenye soka la Tanzania, lakini ni timu ambayo inakuwa zaidi kwenye soka la Afrika, kwa sababu kwenye siku za hivi karibuni umesikia wananchi walitangaza bajeti ya bilioni 36 ikiwa ni wametenga kujiandaa na msimu huu, kwa maana kwenye eneo kubwa la usajili pamoja na mambo mengine ya timu yao. Kwa hiyo umeona userious ambao wamekuwa nao wananchi, hivyo Peter ameweza kuivaa hiyo project na kuweza kuja naye kuprove sasa kitu ili kuona kile ambacho amemeza nacho Mamelodi na amekuja nacho kwenye soka la Tanzania kujiunga na klabu ya Yanga, na influence kubwa naamini pia imetoka kwenye benchi la ufundi, na ndio faida sasa hii ya kuwa na bench kubwa lenye ushawishi mkubwa ambao inakuwa ni rahisi kuweza kuzungumza na wachezaji wakubwa na kuwapata hapo, like timu kama Como nchini Italia ambayo iko chini ya Cesc Fabregas, Amini Thierry Henry, Vavavoom TH14 pia naye ana hisa zake pale. Kwa hiyo umeona nyota mbalimbali wakubwa, inakuwa ni rahisi kuweza kujiunga na timu hiyo. Vivyo hivyo naiona pia kwa Yanga kwa sababu wamekuja na benchi la kubwa la ufundi lenye maarufu mkubwa yenye CV kubwa, lakini pia rais mwenyewe kwa maana ya Hersi amekuwa ni mtu ambaye ana maono makubwa. Atapita kati anazungumza, amesema sio mahala pake labda kwenye kuzungumza eneo hilo, lakini pia anamshukuru sana Engineer Hersi kwa kuweza kuzungumza naye kwa muda mrefu, na moja kati ya sentence ambazo amezungumza wakati anamwambia siku utakayoamua kuondoka Mamelodi, basi ningependa siku moja kuja kucheza kwenye kikosi cha Yanga, na hivyo ameamua sasa kuja kutimiza ndoto, maono pamoja na mipango ambayo Engineer Hersi amekuwa nayo kwenye misimu ya hivi karibuni tangu awe kiongozi wa timu hiyo. Kwa hiyo umeona hapo Peter anataka prove kitu, lakini pia anakutana na projects ambayo Yanga pia nao wanataka prove kitu kwenye soka la Afrika, hasa kufikia kwenye kilele cha kufika mbali zaidi kwenye hatua kubwa za klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu kwenye misimu ya hivi karibuni walishia kwenye hatua ya robo finali na wakatoka kwa changamoto ya mikwaju ya penalties kwa bonge moja la mchezo ambao ulipigwa pale Loftus Versfeld na Aziz Ki alifunga bao and then yakatokea kutokea wananchi wakaaga kwa njia hiyo. Lakini pia kingine ambacho kinaonekana ni positive kwa Peter ni mtu ambaye anaonekana alikuwa anaifuatilia sana Yanga wakati anazungumza, imagine anakuja kwenye timu anajua kama kuna dabi kubwa inawahusisha mabwana ni wao dhidi ya Simba Sports, na akasema yuko tayari kucheza kwenye huo mchezo. Ni mtu ambaye unamuona ana vision na anajua ni timu ipi ambayo amejiunga nayo, lakini pia eneo la fan base, Mamelodi hawana hiyo fan base kubwa ukilinganisha na Yanga ambao wamekuwa nayo hapa, kwa sababu Kwenye soka la Afrika Kusini ni Orlando Pirates pamoja na Kaizer ndio watu ambao kiutamaduni ama kihalisia ndio ambao wana mashabiki wengi kwelikweli. Mamelodi ni timu ya kizazi kipya hivi imeingia hapo kati, lakini kwa Yanga kwenye soka la Afrika wameseti hiyo standard wana mashabiki wengi kwelikweli. Kwa hiyo Peter naye ameingia kwenye eneo hilo, lakini pia eneo lingine ambalo amelizungumzia, amejidogosha, amejiweka ni mchezaji wa kawaida na kuiacha CV yake. Nadhani tangu amekubali hii deal, kwa mtu mwingine ungetegemea labda angekuwa na majivuno makubwa, angetaja mafanikio yake kuwa mfungaji bora all time goal scorer wa PSL, angetaja mashindano mengi aliyoshinda, mfano ya MTN, PSL titles ambayo ameshinda akiwa na Mamelodi, lakini umeona kaja pale, ambacho anakizungumzia anasema naomba mshikamano kati ya viongozi, mashabiki na amewaahidi Yanga wanaweza kufanya vizuri zaidi akiwa na yeye mmojawapo ambaye anaweza kuongezea kitu ambacho ni kitu kizuri sana ambacho kinaaminika atawaambukiza sasa wachezaji wengine ubora ambao wamekuwa nao, lakini pia kuna kitu ambacho amekinput kwenye kikosi cha Yanga ma mindset sasa kwa timu pinzani ambazo zitakutana na Yanga hasa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa maana Yanga sasa wana fear factor kwenda kwenye mchezo, kwa maana ya timu nyingine wakati zinazungumza kuelekea kwenye huu mchezo itakuwa sio as a group kuizungumzia Yanga, na badala yake unakuwa na mchezaji ambaye kwenye mechi ana pay attention na timu pinzani mpaka mwalimu ambaye wanasema kwenye mechi ambayo tunaenda kucheza tunakutana na Shashaman, kwa maana Peter Shalulile, tumwekee ulinzi mkubwa, and then wachezaji wengine ambao wana shine hapo, kina Max, wakina Mudathiri, wakina Bushiri na wachezaji wengine na Zograna wengine ambao wamekuja kwenye kikosi hiki cha Yanga. Kwa hiyo ni usajili mzuri ambao unaleta kitu, lakini pia kuna ongezeko la Faruk ambaye pia ametoka Golden Arrows. Wengi kwa tunajiuliza kwenye kikosi cha Yanga hasa kwenye eneo la ulinzi, amesajiliwa mlinzi wa Mashujaa ameongezwa hapo, na wengi wanajiuliza Frank Assinki ameondoka kwenye kikosi cha Yanga, ni nani ambaye anaweza aka-add kitu? Yes, guess what? Ametoka mchezaji kutoka Golden Arrows, na sio Golden Arrows tu, ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 25. Kwenye soka ndio sehemu ambayo unamuona ndio sehemu ambayo ana fulfill ile potential yake kwenye eneo hilo, na Manqoba Mngqithi alifanya naye kazi Golden Arrows kabla ya kuja kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo pia naye amemchukua huyu kuja kuongeza kitu kwenye eneo la ulinzi pale ambapo tutajiuliza sasa kwenye ile pacha ambayo kwa muda mrefu kwa ikifanya vizuri ya Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, ambapo kuna nyota kadhaa walikuja hapo, Dumbia Beklachan alipata challenge akaondoka, Frank Assinki alikuja hapa akapata challenge akaondoka. Kwa hiyo vipi kwa Faruk naye ambaye anakuja hapo, Kumori huyu vipi naye atafanya nini kwenye eneo hilo na ata input nini ili kuongeza ubora wa kikosi cha Yanga ambao pia wamesajili nyota wengi kwelikweli, na ni reaction ambayo hata viongozi wenyewe wa Yanga waandamizi kabisa wakiwa wanazungumza wanasema ni kweli kuna ubora ulishuka kwenye msimu uliopita. Kuna nyota kadhaa ambao walioingiza hapo kwenye kikosi chao lakini hawakuweza kufanya vizuri. Lakini yote kwa yote kuna sentence ambayo imekuja tena anasema Yanga ni bingwa tena kwenye msimu ujao, ambapo unajiuliza hapa mnyama vipi atakubali hili kutokea tena kwa misimu mitano mfululizo kusubiri na msimu wa sita ambao kuelekea msimu huu wamepata ladha ya ushindi mmoja wakimfunga Yanga kwenye michuano ya Muungano, lakini pia kwenye michuano ya CRDB wakichukua kombe hilo kwenye fainali dhidi ya Azam FC ambao walifunga bao 1-0 mchezo ambao ulifanyika kule Gombani Pemba. Kwa hiyo utajiuliza Simba Sports na Steve Barker ambao pia nao walikuwa na pre-season nzuri kwelikweli kule nchini Rwanda, ijapokuwa wakufuzu hatua ya nusu fainali, lakini walipata test nzuri, wamecheza dhidi ya Al Merrikh kwenye mchezo wa kirafiki, shinda mabao 2-0, funga Singida Black Stars, pata alama moja dhidi ya Mogadishu, pata alama moja dhidi ya Jamus. Nyota wao kadhaa kina Ibrahim Dumbia, kuna kitu ameanza kukionyesha hapo. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, shastaafu national team ya Zambia, ni kama amesalia sasa kuweza kuitumikia Simba Sports pekee. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia tunajiuliza mnyama Simba atakubali hiki ambacho wananchi wanakiona kama wataendelea kufanya kile ambacho wanakifanya. Tutaona tarehe 12 sehemu ya kuanzia, lakini pia na maeneo mengine ambayo kadiri ligi ambavyo itakuwa inaendelea. Wewe endelea ndugu yangu kusubscribe, kulike, Comments pamoja na kushare kwenye YouTube hii ya Onspot TZ. Mimi leo wamenitafuta hawa jamaa na mimi nimekuwa sehemu nzuri ya kuweza kutoa maoni yangu kwa kile ambacho nakiamini. Sasa huenda ikawa ni eneo zuri sana ya maoni kuhusiana na wananchi Yanga kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia Simba Sports bado hatujazungumzia Azam FC, bado hatujazungumzia Singida Black Stars na kile ambacho amekifanya. Ni muda wa kusubiri na kuona guess what, inawezekana baadaye nikipata nafasi ya kuweza kutafutwa tena na mimi nikatoa maoni yangu, lakini nakusisitizia wafuatilie hawa jamaa, subscribe YouTube channel yao uweze kupata madini kama haya.